Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Karibuni wafuatiliaji wapendwa wa somo letu hili la fiqhi ya ibada. Tukiwa bado kwenye mlango wa tohara, mtakumbuka kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu hadath kubwa na tukaeleza yanayowajibisha hadath kubwa, mojawapo ni janaba. Kwa hivyo bado tuko katika mambo ya janaba. Sasa tulisema kwamba mtu akipatwa na janaba si lazima akimbie aende akaoge, lakini kuna mambo ambayo kama anataka kuyafanya basi ni lazima aoge. Mambo yenyewe ni matatu. Kama anataka kuswali ni lazima aoge, aweze kuswali na janaba. Kama anataka kufanya tawafu, kuizunguka Alkaaba, lazima aoge janaba, asiwe na janaba. Vile vile kama anataka kufunga, asifunge akiwa na janaba. Hapa katika kufunga tunatofautiana kidogo na ndugu zetu wa Kisuni. Wao wanaruhusu kwamba mtu anaweza kufunga akiwa na janaba. Yaani kwa mfano amepata janaba usiku akaamka nalo, anaweza kuendelea na somo yake. Sisi kwa upande wetu Shia Ithna Ashara tunasema kwamba inatakana lazima aoge kabla alfajiri. Kuna hukumu zake kama amesahau au nini, amepitiliwa, imeelezwa kwenye fiqh, anaweza kuendelea na somo yake. Kuna namna ya kusahau ambako kuna anaruhusiwa kuendelea na kuna namna ya kusahau ambako itakuwa haruhusiwi kuendelea. Na kama ni mwezi wa Ramadhani itabidi afunge tu kujizuilia, lakini hajailipe ile siku. Kwa mfano kama alilala alafu akaamka akasema acha nilale tena, akaamka akasema acha nilale tena mpaka ikafika ya tatu, hii atalazimika ajizuilie, lakini hajalipe. Hayo mambo matatu ndio yanayomwajibisha mtu aoge. Sasa kuna mambo mengine ambayo ni haramu kuyafanya kama bado ana janaba kabla hajaoga. Mambo hayo ni, ya kwanza ni kugusa maandishi ya Qur'an, majina ya Mwenyezi Mungu au majina ya maasumu. Maasumu yani mitume, maimamu. Kugusa maandishi ya Qur'an, si kugusa Qur'an yenyewe, yani si kugusa msahafu, yale maandishi yake kugusa. Akiwa mtu ana janaba itakuwa ni haramu. Mtakumbuka hata akiwa hana udhu pia itakuwa ni haramu kugusa haya maandishi. Na tukisema maandishi hapa tunakusudia maandishi ya Qur'an ni vile inavyotamkwa Qur'an. Kwa hiyo hata kama utaandika Kiswahili qul huwallahu ahad, maandishi yale itakuwa ni haramu kuyagusa. Au ukaandika Kichina, madamu unaweza ku pronounce Kiqur'ani, kutamka yani talafudhi ile Kiqur'an, basi hapo itakuwa ni haramu kugusa. Kama ni kwa tafsiri ile itakuwa haina neno, kama ni tafsiri tu. Lakini ile Qur'ani yenyewe Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mfano hivyo, au majina ya mitume, majina ya Mwenyezi Mungu, majina ya mitume. Sasa kuna watu wengine wana majina ya mitume, mtu anaitwa Musa, mtu anaitwa Muhammad. Je, likiandikwa lile itakuwa kama amekusudiwa huyu Muhammad, tunaye Muhammad huyu tu, sio Muhammad mtume, basi lile jina unaweza ukaligusa. Lakini kama mlikuta mahali limeandikwa hujui limekusudiwa Muhammad Huyu wa mtaani au basi itabidi usiliguse, kwa sababu asili ni Muhammad yule Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili ambalo ni haramu ni kuingia Masjidul Haram au Masjidun Nabi. Haijuzu kuingia kwenye huo msikiti, msikiti ule ambao uko Maka na msikiti ule ulioko Madina wa Mtume. Jambo la tatu ni kukaa katika msikiti wowote. Jambo la nne ni kuchukua au kuweka kitu msikitini. Hii inamaanisha kwamba katika msikiti mwingine unaweza ukaingia na kutoka, lakini ukakaa au ukachukua au kuweka kitu katika msikiti itakuwa ni haramu. Lakini Masjidul Haram au Masjidun Nabi, hii ni haramu kwa hali yoyote ile, kuingia, iwe utakaa au hutakaa, itakuwa ni haramu. Jambo jingine ni kusoma japo aya moja ya sura za Azaim. Kuna sura zile zenye sajida za wajibu. Kwa upande wa Shia, zile sura ambazo kuna aya ambazo zikisomwa kwa ujumla, yani kwa Waislamu wote, kuna aya ambazo zikisomwa huwa inatakikana watu wasujudi. Lakini kwa upande wa ndugu zetu wa Kisuni anasema zote ni sunna. Lakini kwa upande wa Shia kuna baadhi ni sunna, kuna baadhi ni wajibu. Zilizo wajibu ni ile sura za 32, hizo ndio sura za Azaim. Sura 32, sura 41, sura 96 na sura ya 53. Hizi ni sura zenye aya za sida wajibu. Sasa ni haramu kuzisoma kama mtu ana janaba sura hizi, hata kama sio ile aya ya sida. Kwa mfano hii sura ya 96 ni ile Iqra, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Sida ya wajibu iko kule mwisho, aya ya mwisho, lakini kama mtu ana janaba haitakikani asome hata mwanzo wake. Hayo ndio mambo ambayo ni haramu kwa mwenye janaba. Kuna yale ambayo ni wajibu pia ni haramu. Ile kuswali na janaba pia haiswihi. Lakini kule yale matatu tumeyaweka ni wajibu kwa sababu mtu lazima ayafanye yale. Lakini haya kama mtu hataki kugusa maandishi ya Qur'an, basi anaweza akabaki na janaba lake. Maelezo ya hayo ni kwamba hakuna tofauti katika uharamu wa msikiti baina ya unaotumika na usiotumika. Hata kama umeharibika, maadamu bado anwani ya msikiti ipo pale, pia hatakikani kukaa mwenye janaba. Kwa hivyo kuna misikiti saa nyingine tunaikuta hasa hizi sehemu za pwani, misikiti ya zamani. Kuna sehemu nafikiri, sikumbuki kama ni Mtwapa au Malindi, kuna nafikiri ni Mtwapa kama sikosei. Kuna mahali pale watu huenda kutembea, kuna mji kabisa, magofu ya mji, na kuna sehemu ya msikiti. Sasa ule pale sehemu ile bado inatakana iheshimike pale, asiingie mtu mwenye janaba akakaa pale. Na kwa ihtiyat ya wajib ni kuzilinganisha sehemu walizozikwa maasumu na msikiti, yani makaburi yale ya maasumina yale ya mitume na nini, pia mtu asiziingie na janaba. Lakini hii ni ya kujitoa shaka, ihtiyati ya wajib. Kuna mambo ambayo ni makuruhu kwa mwenye janaba: kusoma zaidi ya aya 7 za Qur'an. Kwa maana kwamba mtu anaweza akasoma Qur'ani madam tu asiguse. Nafikiri kama sikosei, ndugu zetu wa Kisuni wanasema kusoma pia haifai, kugusa na kusoma. Lakini sisi tunasema hapana, unaweza ukasoma, itakuwa ni makuruhu kama zitazidi aya 7. Nakumbuka kuna mwanafunzi mmoja tulimsomesha, aliporudi kwa nyumbani kwa mama yake Kawa anasoma Qur'ani akiwa kwenye siku zake, maanake haya yaliyo haramu kwenye janaba pia kwa mwenye hedhi ni hayo hayo, tutakuja yaona, kuna mengine anazidi. Akamwambia, mbona unasoma Qur'ani wewe na uko na siku zako? Kahamaki kidogo mama yule, afundishwa nini huko? Akamwambia, mama, kwani mtu akiwa kwenye hedhi basi itakuwa ndio hataweza kusoma, hata kusoma bismillah. Kitaka kula kwa mfano, ataka kula chakula asiseme bismillah, maana Qur'ani, kwa sababu yuko kwenye hedhi. Kwa hivyo kwa vile mtu akiwa kwenye hedhi basi iwe tena amsahau Mungu wake. Kwa hivyo kusoma Qur'ani, watu wanasoma bismillah ni Qur'ani pia, alhamdulillah pia ni Qur'ani. Lakini pengine ndugu zetu wa Kisuni wana hoja ya hiyo, labda kwa vile ukisema bismillah kwa kukusudia jambo jingine, labda sina hakika sana ya hilo. Lakini kwa upande wetu unaweza ukasoma Qur'ani ukiwa na janaba, lakini ni makruhu ikiwa zitazidi aya 7. Jambo jingine ambalo ni makruhu ni kugusa au kuchukua kilichoandikwa Qur'an. Kwa mfano, kuchukua kitabu ndani mna aya, au kwa uchukua ule msahafu, hata kama ugusi maandishi, itakuwa ni makruhu kwa uchukua ule, kwa ubeba kwa mfano, au kwa uchukua. Vile vile makruhu kula au kunywa, lakini makruhu ya kula au kunywa kwa mwenye janaba yataondoka kwa kutawadha au kuosha viganja, kusukutua na kuosha uso. Kama anataka kula mwenye janaba au kunywa, kuondoa makuruhu anatakikana atawadhe, au kama sio kutawadha, angalau aoshe mikono, viganja vile, asukutue, kuosha uso. Jambo jingine ambalo ni makuruhu kwa mwenye janaba ni kumswalia maiti. Tutakuja soma huko mbele baadaye. Kwa upande wetu swala maiti huwa haihitaji tohara, haihitaji udhu. Lakini kama mtu ana janaba itakuwa ni makuruhu kumswalia maiti. Atakana aondoe ile janaba lake, ndio kama anataka kumswalia maiti amswalie, lakini si haramu na swala itaswihi. Jambo jingine ambalo ni makuruhu ni mtu kulala na janaba, kama ana janaba alafu akalala nalo. Lakini makruhu ya kulala na janaba yataondoka kwa kutawadha au kutayamam. Hata kama maji yako, mtu akaamua kutayamam kwa ajili ya kuondoa umakruhu. Naam, haya ndiyo maelezo ya mtu ambaye ana janaba, mambo ambayo ni wajibu kuyafanya, akitaka kuyafanya lazima aoge, na mambo ambayo ni haramu akiyafanya akiwa na janaba, na mambo ambayo ni makruh. Tuishie hapo kwa leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na turuzuku ufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi.